Tukifululiza moja kwa moja katika kaunti ya Lamu ni kwamba viongozi wa kisiasa katika kaunti hiyo ya Lamu wamekashifu vikali marufuku ya kutotoka nje usiku ambayo imeongezwa muda huo hapo jana. Wakiongozwa na gavana wa Lamu Issa Timamy, viongozi hao walisema kwamba marufuku hiyo imewapotezea kazi zaidi ya watu 20,000 na hivyo basi kuathiri pakubwa shughuli za uvuvi na vile vile kuongeza hali ya umaskini katika eneo hilo.
I strongly caution members of the public to desist from venturing into the above mentioned areas when the curfew is in force.
Marufuku hiyo kutoka kwa inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo inaongeza muda wa doria kwa miezi 4 mfululizo, ambapo wakazi wa Lamu hawataruhusiwa kutoka nje kuanzia saa 12 jioni hadi 12 alfajiri.
Is it legal to impose an open-ended curfew for over 4 months?
Wanasema tangu marufuku ianze, shughuli za kibiashara katika kaunti zimeathirika kwa kupoteza zaidi ya shilingi nusu bilioni. Uvuvi ambao ndio kitega uchumi kikuu kwa wakazi wa Lamu na vilevile utalii umelemazwa. Sasa hata tamasha la kila mwaka ambalo limedumu kwa miongo mingi, yaani Lamu Cultural Festival, pia halitafanywa.
We have lost over 2,000 jobs. A number of hotels, they have laid off a big number of their workers.
Viongozi hawa sasa wanataka marufuku hiyo iondolewe angalau kisiwani, itekelezwe tu kulikoathirika na mauaji, mfano maeneo ya Mpeketoni na Hindi. Lakini ikiwa serikali kuu itashikilia kikiki marufuku idumu, basi ianze kuwapa wakazi wa Lamu misaada.
What is going on is unfair.
If there is any community in Lamu County which they are happy with the curfew, let them express their feeling and let the curfew be kept in their areas.
Marufuku hiyo iliwekwa kuruhusu doria za polisi na wanajeshi ili kusaka na kuwanasa wahalifu wanaoaminika wamejificha katika msitu wa Boni. Wanaolengwa ni washukiwa waliotekeleza mauaji Mpeketoni, Kibaoni, Hindi na kwingineko, ambapo takriban watu 100 waliuawa na mali kuharibiwa. Ni hali ambayo imeacha kaunti ya Lamu kuwa shubiri badala ya sifa yake ya tangu jadi kuwa tamu, na kilio cha viongozi ni kwa wakuu wa serikali hususan rais kuhakikisha kwamba marufuku inaondolewa. John Juma, KTN, Mombasa.